Mtazamaji wa Kaskazinimix, na hii hapa ni exclusive interview, na tumekutana na Faiza Ally, mmoja kati ya watu ambao tumekutana naye katika siku ya leo ya uzinduzi wa albamu ya Jux. Mambo vipi Faiza Ally?
Poa, mambo?
Safi sana, uko poa lakini?
Yeah, niko poa.
Bwana, leo tumekuja kwa ajili ya uzinduzi wa albamu ya Jux. Wewe kama wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao walikuwepo pia, kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na albamu ya Jux kwa siku ya leo?
Well, sijakuwepo kwenye album ya Jux. Mi nimekuja tu Elements kama I'm just here to have fun. So nikafika hapa nikakutana na rafiki yangu akaniambia kulikuwa kuna something going on about Jux. Basi nikakaa nione what is going on, lakini so far nimecheza, nimeenjoy, I'm happy.
Faiza Ally, wewe ni mshabiki wa Jux lakini?
Not really.
Wewe ni mshabiki wake, labda unapenda kusikiliza nyimbo zake the way jinsi ambavyo anafanya.
Jux nampenda kama mtu. Napenda ambavyo anapendeza. I wish angekuwa model, lakini sio musician. Mi sio fan wa music wake, lakini nampenda kama mtu. So music, natamani kama labda Tanzania tungefikia level za America kuhusu modeling, angekuwa maybe top model America. Yani he's good on kuvaa, kupose, looking, he's just a looking good guy. Lakini kwa music, no.
Okay, labda nikakupa nafasi ya kuweza kumwambia kitu kimoja Jux kuhusiana pia na the way jinsi anavaa, jinsi ambavyo anafanya muziki wake, pia unaweza kumwambia kitu gani sasa hivi na akasikia neno kutoka kwa Faiza Ally leo?
Natamani ya focus kwenye biashara ya kumodo kama hivyo, ana viatu, ana t-shirt, ana kofia. Natamani awe more creative kwenye mavazi kwa sababu ni mwanaume ambaye akivaa anapendeza. Lakini mi kwanza nilikuwaga simjui kama musician, sababu miziki yangu kwangu haibambi, labda mashabiki wengine, lakini mimi sibambwi kwenye miziki, nabambwa kwenye mavazi na muonekano. Yes.
Okay, na Watanzania pia wanatamani kuweza kujua hali ya mdogo wetu au mtoto wako sasa hivi anaendeleaje?
Wanaendelea vizuri.
Okay. Na umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia kwa kipindi cha hapa nyuma, baada ya mzazi mwenzako kuweza kuoa na kuweza kufunga ndoa, watu na najua comment nyingi zilikuwepo nyingi sana kwenye akaunti yako ya Instagram baada ya wewe pia kutoa machozi kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Hivi kitu baada ya kutokea wewe kama wewe kimekuaffect vipi mpaka hapa ulipo sasa hivi?
Hakijani affect ila kimeniruhusu. Kimenifanya niwe huru. Ukiwa uko kwenye mahusiano yakavunjika, mwenzako ukimove on kabla ya mwenzako, unakuwa kama wewe umemaliza. Lakini kama ukisubiri yeye aka move on, unakuwa kama uko huru. Kwa hiyo mimi najisikia kama niko huru. Haijani affect hata nilivyolia, nililia kwa sababu nimehisi kwamba nimetua mzigo. Ningeolewa mimi kwanza, watu wangesema yeye ndio aliolewa kwanza, lakini ameoa kwanza. Kwa hiyo hata maumivu yanakuwa relieved na unakuwa unahisi kwamba una nafasi, alafu unahisi kwamba sio mkosaji. Yeah.
Watoto wale sasa hivi labda watakuwa wanahitaji malezi ya baba na mama. Vipi ambavyo mtafanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wale watoto wanapata malezi ya pande zote mbili, ukizingatia sasa hivi Sugu tayari kashaoa na labda kuna uhusiano wote ambao unaendelea sasa hivi na Sugu kuhakikisha kwamba wale watoto wanapata malezi ya pande zote mbili?
Kwanza sio wale watoto, ni mtoto, kwa sababu mtoto mmoja, babake mtoto mwingine yuko hapa niko naye.
Mtoto yao.
Sugu hajawahi kuwa baba like 100% kwa mtoto wangu toka nizae. Amekuwa baba like halfway. Hata nilivyoachana naye nimeathirika mimi kwa sababu nampenda, lakini sio mtoto wangu. So mtoto wangu yuko sawa.
Umezungumza kuhusiana na Sugu kutokuwa na yale mapenzi ya dhati na mtoto ambaye pia ni wa kwake, ni damu yake. Wewe unahisi ni kwa nini kile kitu yaani kilimfanya kutokuwa na mapenzi ya dhati kwa mtoto wake na ni damu yake pia?
No, Sugu anampenda sana mtoto wake vibaya mno, na ninaamini haitatokea mtoto yoyote, hata akizaliwa mtoto ana crown ya gold, lakini Sasha ni mtoto wa Sugu. Unaelewa kwamba mtoto wa ndoto zako, like dream baby in Sasha. So ninaamini hata nikifa leo, hata kama Sugu atapata 100 of kids, lakini Sasha she will be always number one. So hiyo huwa haijalishi. I know the love is always there.
Okay, na labda kwa sasa hivi tayari Sugu ameshakuwa na mke sasa hivi wa ndoa. Ni neno gani ambalo unaweza kulipeleka kwa Sugu sasa hivi pamoja na mke wake kwa sasa kutoka kwa Faiza Ally?
Neno naopeleka kwake kwamba mke wa Sugu sio type ya Sugu. Sugu ni muhuni, anapenda wahuni wenzie. Ni kwamba tu mke wake akae tayari kuwa na surprise nyingi sana. Labda anaonekana kama housewife material, but unajua mkianza kushare maisha sio vigezo how you feel about each other. I believe Sugu hamfeel the same way ananifeel. Kwa hiyo I expect yani mwanamke wake asishangae matukio ya aina tofauti tofauti, kwa sababu yuko pale kama mke tu, but nothing more. Yeah.
Wewe na Sugu kipi ambacho hasa kilisababisha mpaka mkawa mko mbalimbali na utofauti pia ukatokea?
Maisha, napenda kuwa rich, famous, and to own that I need freedom. Kwake nisingekuwa na uhuru ambao ninao sasa, lakini mapenzi siku zote yako pale, and I believe hata siku aliokuwa naoa alikuwa ananifikiria. That's like for sure. Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho unacho cha ziada ambacho unahisi kwamba Sugu hawezi kukusahau nacho?
I'm beautiful inside and outside. Like niko, ye mwenyewe alikuwa ananiambia niko full package. Yeah.
Tuyajue kidogo maisha ya Faiza Ally kwa sasa, na upo single sasa hivi, kuna mtu ambaye labda yupo unaishi naye?
Ninaye baba mtoto wangu wa pili yule pale, lakini msimchukue.
Okay, ndio unaishi naye sasa hivi.
Hataki public. Hatuishi pamoja, yani Marekani anaishi Marekani, mimi niko Tanzania, but we have this connection, very strong connection mpaka tumekuwa na mtoto, so we good.
Okay, shukran sana pia nikutakie maisha mema.